Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waliisoma masahaba, walipoisoma hii aya masahaba, na kabla ya masahaba ilisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea, walifanya vipi kazi hii aya? Kwa kama hawakufanya hayo mnayoyafanya leo hii, bila shaka ima hawa walioelewa kwa uelewa huu, uelewa wao ni mbora zaidi kuliko uelewa na ufahamu wa masahaba, au wale masahaba ambao hawakuyafanya haya, uelewa wao ulikuwa ni uelewa mzuri zaidi kuliko uelewa wa hawa. Yaani ukitumia hii aya kwamba ni dalili juu kuadhimisha na kusherehekea mazazi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili tunatakiwa tulione kwenye safu ya kina Abu Bakar. Yaani akili ya mtu ambaye iko salama inasema haya maneno. Tulione kwanza hili kwenye jilu sahaba, kile kizazi cha masahaba, wao wa mwanzo kusikia, tena wao wamesikia hii aya kutoka kwenye kinywa kitukufu. Vipi waliifanyia kazi hii aya? Wamefanyiaje kazi hii aya kina Abdullah bin Umar, kina Abdullah bin Amri, kina Abdullah bin Mas'ud, kina Abdullah bin Zubair, kina Jabir bin Abdullah, kina Anas ibn Malik, kina Abu Huraira, kina Abu Darda na Abu Dahdah? Vipi walifanyia kazi hii aya? Ni kwa mujibu wa ufahamu wenu? Hapana. Ufahamu wa nani ni bora? Ufahamu wa hawa au ufahamu wa wale?